Tunataka kuzindua mwenzenu, najenga jengo kubwa kuliko jengo lolote Afrika. Kwa hiyo tunataka kulizindua rasmi leo, ili ukienda nyumbani uondoke una picha ya jengo hilo. Jengo hilo nafikiri wale mnaofahamu uwanja wa mpira, kutoka goli moja anapokaa golikipa wa Simba na upande mwingine anapokaa golikipa wa Yanga ni mita 100. Ile bullet ikipigwa huwa haifiki mwisho, golikipa mwingine akadaka. Sasa sisi tunajenga hilo jengo lina urefu wa mita 300. Maana yake viwanja vya mipira vitatu. Huo ni urefu. Lakini upana wake ni kutoka goli moja la Simba mpaka goli lingine la Yanga. Na jengo hilo katikati halina nguzo. Ni structure ya jengo ambayo ni kubwa kuliko majengo yote Afrika. Michoro imeshamaliza kuchorwa, tunataka kufanya uzinduzi wa replica tayari. Kwa dakika chache tu tunataka kidogo layout ya mchoro tuulete hapa, alafu na wewe uone. Wale mlio chini kule mtaangalia tu kwenye nani zenu hapo, replica ya hiyo lamani. Kwenda hivi ni mita 300 na upana wake ni mita 100 na urefu wake kwenda juu kwa juu ni mita 40, ni nusu uwanja wa mpira. Itakuwa ni landmark kubwa sana, ni jengo ambalo Afrika halipo. Tunategemea project hii ianze kule mji wa Mwanakondoo. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo ndiyo maana nikana kwambia tunanunua train. Train itakuwa inatoa watu posta, inafunga mabehewa yake kwenda mji wa Mwana Kondoo. Umeelewa maneno hayo sasa? Jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana. Kitu kingine ambacho niliamua mimi mwenyewe hiki, niliamua kwamba asipatikane mtu anayekuja kusali hapa ambaye hana kiwanja. Asipatikane. Kwa hiyo sisi tulikuwa tumenunua viwanja kama eka 500 za ziada. Kwa hiyo hapo katikati nikaamua mimi zikatwe eka 100, wale watu wasio na kipato kabisa wauziwe kwa shilingi 500,000 tu. Lakini kama una kipato kikubwa usisogeze pua yako hapo. Lengo mimi nilikuwa nalenga wale watu ambao kipato chao ni cha kawaida, ili na wao wamiliki kwenye jumba hili, ili nyumba zinazozunguka jumba hili kutakuwa na economic factor, kutakuwa na chuo, kutakuwa na, ili watu wakae karibu na hili jumba. Kwa hiyo sitaki mtu uje ufariki huna nyumba. Ukifariki huna nyumba usije kusema mchungaji Gwajima alikuwa mchungaji wangu. Mimi nataka kila mtu awe na nyumba. Simpigie Bwana makofi.
Kuna wale wengine wa mwanzoni nilifanya mpango wakapata heka heka, na viwanja vimepimwa, vimefanyiwa survey na eneo limefanyiwa, lina town planning tayari. Kwa hiyo wengine walishapata. Nilikuwa nataka wale wenye mapato ya chini, yule anauza chapati, anauza ubuyu, anauza sui kanga, ana pato la chini, ni mfanyakazi wa kawaida, angalau na yeye tumpe nafasi ya kupata kiwanja. Pata kiwanja hapo, jenga hata kama nyumba ya majani, anza nayo. Uko kwenye majani lakini nyumbani kwako na ni Dar es Salaam. Unanielewa eh? Kwa hiyo jenga hapo, uwe mwanamke, uwe binti, uwe nani, unauza chapati, unauza mandazi, wewe anza upate. Neema, neema, neema imefunuliwa. Kiwanja cha dola 200, kiwanja cha dola 200 upate. Sisi tumenunua kwa bei kubwa, tumefanya subsistence ili kwamba mwenye pato la chini apate. Ni mwaka wa kumiliki, tunamiliki, angalau na wewe uwe na kiwanja chako, na inawezekana. Sawa jamani.